Jina naitwa Erasto Julius Ugolo. Mimi ni katibu wa Chadema mkoa wa Katavi. Kipekee naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukutana hapa siku ya leo na kuweza kujadiliana mambo ya muhimu juu ya mustakabali wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la kuwaita hapa siku ya leo ni kuweza kuzungumzia juu ya mwenendo wa Tume Huru ya Uchaguzi katika daftari la uboreshaji la wapiga kura ambalo kwa sasa linatarajiwa kuzinduliwa kanda ya Magharibi kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambalo litazinduliwa mkoani Kigoma, na siku hiyo hiyo ndio kutaanza zoezi la uandikishaji katika mkoa wa Katavi. Sasa ndugu waheshimiwa waandishi wa habari, siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 2024 tuliitwa wadau mbalimbali, kwa maana wadau wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na makundi mbalimbali ya vijana na Tume Huru ya Uchaguzi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Katavi, na kule tulikwenda kujadiliana mambo mbalimbali. Yapo mambo machache nitayatamka hapa ambayo tulizungumza kule katika kikao hicho. Mojawapo ilikuwa ni kufahamishwa juu ya uanzaji wa zoezi la uandikishaji katika mkoa wetu wa Katavi na kanda ya Magharibi, ambapo ni kwamba itaanza tarehe 20 mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kufahamishwa idadi ya vituo vya uandikishaji wa daftari hilo kwa mkoa mzima wa Katavi kwamba vitakuwa ni vituo 444. Lakini katika hivi vituo 444 sasa kumeanza kutokea sintofahamu kuanzia hapo kwenye vituo, kwa sababu ukiangalia idadi ya vituo vilivyopo kwenye majimbo yote matano ya mkoa wa Katavi haifanani na idadi ya vituo ambavyo wametangaza vitakuwepo ndani ya mkoa mzima. Naomba nizungumze kwa mifano. Jimbo la Mpanda mjini lina vituo 96 vya uandikishaji. Jimbo la Nsimbo lina vituo 101 vya uandikishaji. Jimbo la Katavi lina vituo 42 vya uandikishaji. Jimbo la Mpanda vijijini kwa maana ya Tanganyika lina vituo 148 vya uandikishaji na jimbo la Kavuu lina vituo 65 vya uandikishaji. Ukijumlisha idadi ya hivi vituo vyote utapata vituo 452, tofauti kabisa na vituo ambavyo vimetangazwa na tume ambavyo tuliambiwa. Kwa mujibu wa kablasha hii inaonyesha kwamba jumla ya vituo ambavyo vitakuwepo mkoa wa Katavi ni vituo 454. Kwa hiyo hilo ni jambo la ni vituo 444 kama inavyoonyesha kwenye hili kablasha la tume. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linaonyesha dhahiri kwamba kuna changamoto hapo kwenye upande huo wa vituo. Ndugu waandishi wa habari, jambo sasa ambalo limekuwa ni tatizo kubwa au ni tatizo kwa vyama vya siasa juu ya tume hii huru ya uchaguzi kuelekea daftari la uboreshaji wa daftari la wapiga kura mwaka huu 2024 kwenye mkoa wetu wa Katavi, na jambo hili ndio limetufanya pia sasa tuweze kuzungumza na vyombo vya habari, ni kutokana na taarifa tuliopewa sisi vyama vya siasa kwa ajili ya kuandaa mawakala watakaokwenda kwenye vituo vyote 452 kwa ajili ya kusimamia au kuhakiki zoezi la uandikishaji ambalo litakuwa linaendelea kwenye majimbo yetu. Sasa ndugu waandishi wa habari, hapa kumetokea kuwa na changamoto kubwa kwetu sisi vyama vya siasa ambavyo tumepewa maelekezo hayo. Kwanza tunakiri kwamba ni haki ya vyama vya siasa kupeleka mawakala katika maeneo hayo ya vituo kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea na kujiridhisha kama chama cha siasa katika kila kituo cha kujiandikishia katika mkoa mzima wa Katavi. Na sisi kama chama cha siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuko tayari kupeleka mawakala hao mkoa mzima kwenye kila kituo kuhakikisha wanafuatilia na kuelewa kinachoendelea katika vituo hivyo. Jambo ambalo limekuwa na sintofahamu kwetu au tunaona haliendi sawa na tume hii huru ya uchaguzi, sasa tunaona kabisa hapa kuna changamoto, ni kama ifuatavyo. Siku ya tarehe 10 mwaka huu 2024 mwezi wa 7 majira ya jioni, Katibu wetu wa jimbo, katibu wetu wa wilaya Mheshimiwa Elias Mponeja alipokea barua hii ambayo ni halmashauri ya jimbo la Nsimbo, ambayo ikionyesha kwamba tarehe 13 mwaka huu 2024 mwezi wa 7 ni siku ya kuapisha mawakala. Sasa changamoto iko hapa. Barua kama mnavyoona imeandikwa tarehe 7. Sisi Chadema tumeletewa barua siku ya tarehe 10 tena jioni. Muda huo tunahitajika tarehe 13 tupeleke mawakala. Kama hii haitoshi basi, kuna barua nyingine hapa ambayo imetoka Mpanda Manispaa. Hii barua imeletwa siku ya tarehe 11 saa 2 usiku, ndiyo katibu wetu wa wilaya anakabidhiwa, wakati barua hii inaonesha imeandikwa siku ya tarehe 10. Lakini ndani ya barua hii kuna maelekezo yafuatayo, nitayasoma kama yalivyoandikwa. Hivyo, kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, siku ya tarehe 13 mwezi wa 7 2024 ni siku ya kuwaapisha mawakala ambao wataapishwa katika ofisi za kata zao husika. Muda ni saa 3 kamili asubuhi, ambapo wataapishwa na afisa mwandikishaji ngazi ya kata. Ndugu waandishi wa habari, barua imeandikwa tarehe 10. Chama sisi Chadema tunaletewa tarehe 11 saa 2 usiku. Mimi kama katibu wa mkoa wa Chadema mkoa wa Katavi, naomba nitoe rai kwa wanachama wote wa Chadema mkoa wa Katavi, kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi sana pindi endapo zoezi hili la uboreshaji na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakapoanza kuandikisha katika maeneo yetu ndani ya mkoa mzima wa Katavi. Daftari hili lina mambo matatu. Moja ni kurekebisha taarifa za mtu. Mfano, ulikuwa unaishi kata ya Makanyagio, umehamia kata ya Kashaulili. Unapaswa kurekebisha taarifa zako ili zihamie zisomeke katika kata ya Kashaulili, ili uwe na haki au ili uwe na wasaa wa kupiga kura kwa diwani, mbunge pamoja na rais kwenye kata yako unayotoka. Lakini yawezekana unataka kubadilisha jina lako, mwaka wa kuzaliwa, unapaswa uende ukafanye hivyo. Jambo la pili ni kupata kadi mpya kwa wale ambao aidha walipoteza kadi zao au kadi zao hazionekani. Unapaswa kwenda kwenye kituo ili uweze kujiandikisha na upewe kadi yako mpya. Lakini jambo la tatu ni kuandikisha wapiga kura wapya, ambao wapiga kura wapya hawa tunawaita ni watu ambao wana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini pia watu wote ambao watafikisha miaka 18 2025 wana haki ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari hili. Lakini jambo jingine, watu wote ambao tunapaswa kwenda kujiandikisha kwenye daftari hili, hautoulizwa wewe ni chama gani au unatoka chama gani. Lakini unapokwenda kujiandikisha kuna kipengele kwamba unatakiwa uwe na namba ya NIDA. Lakini tumeambiwa viongozi wote wa vyama vya siasa kwamba kutokuwa na namba ya NIDA sio kigezo cha kutokuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi mkajiandikishe kwenye hilo daftari, kwa sababu chama chochote cha siasa, sisi Chadema tuna lengo la kushika dola, na ili tushike dola lazima tuwe tumejiandikisha kwenye daftari na tuweze kuipigia kura chama chetu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.